Faidika na Mawaidha Online TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا Muhammad صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم البعث والنشور. أما بعد, tunaendelea katika maneno ya Al-Muhaqqiq Al-Khalili katika kuthibitisha kwamba sifa za dhati za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ile ile dhati yake na wala si kitu chengine. Akaendelea katika maneno mpaka akasema, walhaqqu alladhi la miryata fihi ma qalahu ashabuna min tajridi as-sifati 'an adh-dhati al-muqaddasati ma'a ittisafiha biha, na haki ambayo haina shaka ndani yake ni hii qaul walioisema madhhabi yetu ya Kiibadhi, nayo wamesema kwamba tuzivue sifa zote alizosifika nazo Allah Subhanahu wa Ta'ala kutoka katika dhati yake, lakini wakati huo huo tumsifu nazo. Kisha akaendelea mpaka akafika sehemu akasema, faqauluhum innahu alimun bidhatihi mathalan, pale wanaposema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye elimu, lakini elimu yake ni ile ile dhati yake. Kauli hii la maana lahu ghaira ithbati alilmi lidhatihi alazima, haina maana yoyote isipokuwa kuithibitisha elimu kwa dhati ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyotukuka, bimaana anna dhatahu alima, na maana yake ni kwamba dhati ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ina elimu, hapo tu panatosha. Wala farqa baina qawlina innahu alimun bidhatihi, wala farqa baina qawlina inna dhatahu alimatun khabira wa baina qawlihi wa huwa alalimul khabir. Anasema wala hakuna tofauti kati ya kauli yetu tutakaposema dhati ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alimatun khabira, ni yenye elimu na ni yenye kujua, na kauli yetu wa huwa alalimul khabir, tutakaposema na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kujua na ni mwenye khibra ya mambo yote. Aya kama hizi wa huwa alalimul khabir wa huwa samiul basir wa huwa alqawiyul aziz zipo nyingi ndani ya Qur'ani, na humu ndimo walimotegemea maibadhi katika hoja zao za kusema kwamba sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala za dhati yake ni ile ile dhati yake. Akaendelea mpaka akasema, waman taammala fima qalahu ashabuna fi hadha al-asl al-azim, na yeyote yule atakayeangalia kwa kuzingatia na kufikiria katika hizi kauli walizozisema madhhab ya Kiibadhi katika suala hili la sifa za dhati za Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yajidannahu wala shakka annahu ainu ma jaa bihi alquranu alkarim, atayakuta haya walioyasema bila shaka yoyote ile kwamba ndiyo kile kile kilichokuja kikaelezewa na Qur'ani tukufu katika sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama raaita anna qawlahum innahu sami'un bidhatihi basirun biha huwa maana qawlihi wa huwa as-sami'ul basir, kama vile ulivyoona kwamba tukisema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasikia kwa dhati yake na anaona kwa dhati yake Ndiyo maana ya kauli ya Allah aliposema wa huwa as-sami'ul basir, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona. Kivipi itakuwa maana ya wa huwa as-sami'ul basir, na yeye Allah ni mwenye kusikia na mwenye kuona? Wa huwa al-hakimul khabir, wa huwa al-hakimul khabir, yeye ni mwenye hikma na mwenye khibra. Wa huwa al-latiful khabir, ni mpole mwenye khibra. Wa huwa al-qawiyul aziz, mfano wa aya hizo, ni mwenye nguvu na ni mwenye utukufu. Vipi aya hizi zitatafsirika kwa maana ya kwamba dhati yake ni yenye nguvu na ni yenye utukufu, dhati yake ni yenye kusikia na ni yenye kuona, dhati yake ni yenye hikma na ni yenye kujua mambo, dhati yake ni yenye upole na yenye kujua mambo? Kama hivyo, vipi zitatafsirika aya hizi kwa maana hii? Aya hizi zitatafsirika kwa maana hii pale utakapofikiria na kujua kwamba chochote kile kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kimeumbwa. Sasa ikiwa tutasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasikia kwa usikivu usiokuwa yeye, ina maana usikivu ni kitu chengine. Allah anaona kwa uoni usiokuwa yeye, ina maana uoni wake ni kitu chengine. Anasema kwa maneno yasiyokuwa yeye, ina maana maneno yake ni kitu chengine. Ana elimu isiyokuwa yeye, ina maana elimu yake ni kitu chengine. Ana matakwa yasiyokuwa yeye, ina maana matakwa yake ni kitu chengine. Kwa hivyo hapa itakuwa imma Allah subhanahu wa ta'ala alikuwepo bila ya kuzungumza, bila ya kusikia, bila ya kuona, alikuwa ni mjinga, hana elimu, alikuwa hana matakwa, halafu akajiumbia elimu, akajiumbia matakwa, akajiumbia kusikia, akajiumbia kuona, akajiumbia kusema. Na ataweza vipi kujiumbia hivi wakati alikuwa hana elimu wala hana matakwa? Kwa hivyo hii haiwezekani kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alikuwepo hana sifa hizi, au tuseme Allah alikuwepo na sifa hizi zilikuwepo. Ikiwa ni hivi, hapa itakuwa hizi sifa zishafanana na Allah na Allah kashafanana na hizi sifa katika sifa ya kuwa vyote hivi havina mwanzo wa kupatikana kwake. Na ikiwa vyote hivi havina mwanzo wa kupatikana kwake, basi hivi vyote ni sawa sawa. Sifa zote ambazo anazo Allah subhanahu wa ta'ala, inatakiwa hivi vitu hivi, usikivu, uoni, kusema, elimu, uwezo na vinginevyo, vyote viwe ni sawa sawa na Allah. Hal kadhalika Allah awe ni sawa sawa na vitu hivi, kwa sababu vyote havina mwanzo wa kupatikana kwake. Sasa ikiwa hivi vyote ni sawa, ni kipi kilichopelekea Allah subhanahu wa ta'ala awe bora yeye kuwa Allah kuliko vitu hivi? Na ukisema kwamba hivi vitu vilikuwepo na havina mwanzo wa kupatikana kwake na vipo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ina maana Allah subhanahu wa ta'ala ana shida navyo vitu hivi. Na ikiwa hana shida navyo vitu hivi, vipo kwa kazi gani? Kwa hivyo ukishakulifahamu hili, utakaposoma wa huwa samiul basir, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona, hapa moja kwa moja utafahamu kwamba kuona kwake ni ile ile dhati yake, kusikia kwake ni ile ile dhati yake, kusema kwake ni ile ile dhati yake, elimu yake ni ile ile dhati yake, hali kadhalika sifa zake zote ni ile ile dhati yake, kama tutakavyozidi kusherehesha mbele huko insha Allah. Leo tuishie hapa. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.